Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa stressed sana unasema hii wiki ngoja niende mahali fulani, kwa sababu najua nitapata amani. Nadhani mmeshanielewa. Tuishie tu hapo hapo.
Yaani akiwa stressed anapanda pipa anaenda wapi? Lisbon. Haleluya. Huduma hii ina umuhimu wa pekee sana. Kwanza, inajenga mahusiano mazuri na washiriki. Jamani, wanapendeza eh? Bado ni vijana kabisa eh? Pengine mtani atakuwa na miaka 50 lakini bado ni kijana. Haleluya. Kwa Yesu hakuna kuzeeka. Haleluya. Haleluya. Lakini huyu mtu amekula chumvi nyingi. Hivi atakuwa amekula kilo ngapi mpaka sasa hivi? Gunia ngapi? Gunia ngapi? 10. Haleluya. Lakini ukimcheki bado kijana. Unaweza kuambia tu habari yako mchungaji, kumbe ni mzee. Haleluya.
Nitawakumbusha mambo machache ambayo mchungaji wetu tangu alipofika mahali hapa katika mtaa wetu huu wa Simanjiro, mambo aliyotenda ni mtakuwa mashahidi. Jambo la kwanza ambalo mimi nimelitambua ambalo ni kubwa zaidi, kwanza kabisa alianza kushughulika na habari ya vyombo kwa ajili ya kusogeza injili mbele. Jamani, hamsemi amina au hamjaliona hilo? Sisi ndio bado hatujatekeleza, lakini nafikiri kuna watu ambao tayari kimtaa kuna vyombo ambavyo vimeshapatikana kwa ajili ya injili. Hilo ni jambo kubwa, ulikuwa ni malengo yake na ni msukumo kwa ajili ya injili. Alipofika tu akasema, nina kazi moja, ninahitaji tupate vyombo kwa ajili ya kuiteka Simanjiro kwa kuhubiri injili. Mungu ambariki sana. Lakini hakuishia katika vyombo vya mtaa.